Katika utafutaji wako jitahidi uwe na hakiba. Na moja ya udhaifu mkubwa mlionao, hakiba hamna. Mwangalie mwenzio usoni, usiniangalie mimi, muulize una hakiba wewe?
Mna akiba.
Na hicho kichwa una akiba? Mwangalie usoni, mbona uniheshimu? Muulize una hakiba wewe? Una hakiba likitokea lolote hapo? Mwambie tu mfano unaanguka hapa, una akiba benki? Muulize una akiba, muulize. Nayo songesha. Ndio akiba yake, songesha. Mungu atakupatia hakiba.
Napokea.
Utapata fedha na Mungu atakufanya kuwa na hakiba.
Napokea.
Usisahau Yusufu alipopewa mamlaka baada ya kuota ndoto na kutafsiri ndoto ya mfalme. Ile nchi ilikuwa ni nchi ambayo ni nzuri, lakini nabii Yusufu alitoa unabii kwamba unakuja wakati wa nini? Wa njaa. Kinatakiwa chakula kifanyaje? Kihifadhiwe. Lazima katika maisha uwe na nini? Na hakiba. Ni muhimu. Na hakiba iliwi. Hakiba hapewi jirani kwa sababu ana tatizo. Hakiba itolewi kumpa mtu ada. Akiba itolewi. Hiyo inakuwa sio roho nzuri, inakuwa ni ujinga. Huwezi kutoa mtaji wa biashara eti mtu mpe asafirishe maiti. Hakuna maiti inayokosa hela ya kuhudumiwa. Punguza. Watu hawa waliofanikiwa kaka wana roho ngumu, ndio maana wanatoboa. Upendo upendo na sio upendo, ni ujinga. Unatoaje mtaji unampa mtu akatumie? Na nyinyi wanaume nawasubiri kwa hiyo siku. Naonga mno. Nawasubiri kwa hamu tarehe 28. Mnaonga mno. Unampa nani? Unamuonga nani? Unapoonga una nini? Lazima ufikirie hivyo. Natoa na nini? Nawasubiri. Leo ngoja, leo sio kitu chenu hiki. Naonga mno. Huruma, mtu anakupigia tu simu, nilisoma na wewe, haya milioni. Tunafanya kazi wote posta, 500,000 hiyo. Na anatuma mamidoli yale ya WhatsApp ya kulia, kumbe hata ali yupo kwenye bia anakunywa bia. Wewe unajua analia kweli kapata msiba. Kumbe anataka 500,000 hiyo aonge huku, anywe bia na aonge huku. Wewe unatoa kwenye biashara. Na hii mjifunze kujua kwamba biashara lazima ilete faida. Na lazima mjue kitu kisichozalisha sio biashara. Haiwezekani ufanye biashara unatoa hela mfukoni kuweka kwenye biashara, sio biashara hiyo. Biashara lazima iwe na uwezo wa kujiendesha.